Msikilizaji ameandika, nimeoa, nina familia, lakini natamani sana niwe padri. Nifanyeje ili nitimize hiyo ndoto inayonijia mara nyingi zaidi? Anaitwa Samson kutoka Jimbo Katoliki Singida.
Hongera sana. Mimi ninachokushauri uwe katekista. Ninachokushauri kama una hamu ya kutumikia kanisa, we jifunze dini vizuri, uwe katekista. Pale ambapo padre hayupo unaweza ukaendesha ibada bila padre, na pale unaweza ukafundisha dini, kwa sababu kwa mfumo uliopo sasa katika kanisa la Roma, kama umeshaoa ni vigumu sana, karibu haiwezekani, ni vigumu sana. Sisemi kwamba haiwezekani kwa sababu papa anaweza akatoa ruhusa, lakini kwa kawaida sijaona papa anatoa ruhusa kwa kitu kama hicho kwa karibuni. Hivyo kwa namna hiyo kuwa padre ni karibu haiwezekani. Ni karibu haiwezekani katika mfumo tulio nao sasa.
Kwa asilimia 99.99.
Kwa asilimia 99.5. Niache ile nukta 5 kwa Baba Mtakatifu.
Asi unaacha 0.001.
Moja, basi na hiyo kabisa, yani kwa kweli, kwa sababu sina kesi. Kesi tuliyoipata za mwisho zilikuwa ni mapadre au maaskofu wa Anglikana waliokuwa wameoa wakaongoka wakawa Wakatoliki na wakataka kuendeleza wito wao, hivyo wakasoma wakapewa upadrisho licha ya kwamba walikuwa wameoa.
Ndio.
Hizo ndio kesi tulizoziona. Na ningekwambia uwe shemasi, shemasi Ulaya inawezekana kuwa shemasi, ungekuwa shemasi, lakini bahati mbaya hapa Afrika kwa kweli labda Afrika ya Kusini, lakini sehemu nyingine bado hatujakuwa na mashemasi wa kudumu ambao ni watu wa familia.
Kuna ndugu yangu mmoja anaitwa James Maru aliniuliza swali hilo, anasema kwa nini mapadre wa Mashariki ya Kati wanaruhusiwa kuoa lakini wa Kanisa Katoliki hawaruhusiwi?
Narudia tena, sheria ya kuoa sio sheria ya Mungu. Kuoa sio amri ya Mungu, bali ni amri ya kanisa. Na kanisa la Mashariki la Orthodox ambao ni Wakatoliki, na tumeungana nao, wale wa Orthodox wa Katoliki, wale wa Misri kwa mfano, na wale wa Mashariki ya Kati, kweli mpaka mashariki kote kule, ambao wako katika mashariki, wenyewe sheria hii hawakuiweka.
Ndio. Naam.
Wa magharibi walipoweka hii sheria, mashariki hawakuiweka. Hivyo bado wanaweza wakaoa, ila na wenyewe wana masharti kadhaa. Unapaswa kuoa kabla ya kuwa padre. Ukisha kuwa padre hauwezi kuoa tena. Mke wako akifariki hauwezi kuoa mke mwingine kwa sababu umeshakuwa padre. Na kwa kawaida maaskofu wote ni wale ambao hawakuoa. Waliooa walikuwa hawapi waaskofu. Hivyo nilikutana na mmoja wa Orthodox, lakini sio wale wa kwetu hapa Bukoba.
Ndio.
Alikuwa amejifunza vizuri sana na anaonekana vizuri, wanamtafuta tuende kwa askofu. Sema hapana, mimi nimeshaoa. Hivyo na Orthodox ambao sio wenzetu. Najua kuna Orthodox wenzetu ambao ni wachache.
Naam.
Kuna na Orthodox waliojitenga wale, lakini bado wanaendelea na sheria hizo hizo.
Ndio.